So let's talk music.
Let's talk music.
Okay, so Nuru the Light.
Yes.
Mara ya mwisho wimbo naosikiliza ulikuwa ni wimbo ambao unakuja haraka kichwani. Ulifanya na Bob Junior. Si ndio? Ulibadilika kiasi.
You think?
Yeah, sana, kiasi kikubwa sana sababu nyimbo kidogo kidogo sijui ni kwa sababu ya kufanya kazi na Bob Junior ama uliamua kufanya hivyo.
Combination, yeah.
Yeah, mara mwisho tuanzie hapo. Baada ya hapo karudi Sweden, sio? Ukawa kimya. Kwa nini unafanya hivyo? Kimya una
I think baada ya Muhogo wa Ndazi I released Chapalapa and then I released Nisubiri Usilale, which mpaka leo sielewi kwa nini hiyo nyimbo haikufanya vizuri kwa sababu it's one of my best work. Baada ya Walimwengu na Msela, that's definitely one of my best work. Na kila anaisikia hawezi kukwambia ni Nuru anaimba mpaka aambiwe. Imenionyesha my vocals, what it can do and can't. Muhogo wa Ndazi was a song ambayo I wanted to do mainly kwa sababu Bob Junior alikuwa sana anataka kufanya kazi na mimi. And mwanzo ilikuwa nifanye mimi tu kama mimi. But mwisho wa siku we ended up doing a duet kwa sababu ule muda kulikuwa hamna duet yoyote imefanyika kwa muda. So we decided to do that. Mimi kusema kwamba kwa nini ninafanya hivyo, nakuja naondoka, that's my life. Mimi naishi sehemu fulani ambayo inaitwa Sweden. So siko hapa all the time. So ndio maana unakuta nafanya labda kazi and then naondoka. But that doesn't mean I'm quiet. Labda tu nyinyi hamnioni au nimechoose mimi nyinyi msinione. Nafanya vitu nyuma ya pazia. For these 2 years, for example, mi nimekaa kimya na run biashara zangu ambazo nazo hapa, nafanya vitu vyangu. So it's not that sifanyi kitu, ni ile tu nyinyi kwenye hizi social media nini na nini sionekani. So then probably watu dunia ya leo yuko kimya sana, but una movement unafanya nyuma.
Kwa sababu tafsiri ya ukimya wao unamaanisha single video nini, yeah, kumbe kuna maisha yanaendelea.
Yes.
Nimekumbuka kipindi unatoa Chapalapa na ile nyingine kama zilitoka kwa
Yes, Kuna nyimbo zilitoka mbili. That was Wewe and no, now I have to remember. Was it Wewe na Subiri Usilale at the same time? Yeah, Wewe was a bit up tempo and Subiri Usilale was slow.
Kuna, yeah.
So I had the song Wewe nilikuwa nishaifanya and hatukuweza kuirelease, niliondoka. So mwisho wa siku nikaona ni nyimbo imekaa tu. So I said, na huku nikawa nimeshafanya hii Subiri Usilale. Then Adam was like, tunafanyaje? So I said, kwa nini tusifanye kitu kipya? Hamna msanii aliwahi kutoa nyimbo mbili at the same time. Namtaja Diamond, but I did it first. So akaniambia, nikamwambia kwa sababu tuna nyimbo ambayo iko slow na tuna nyimbo iko a bit up tempo. So kwa nini tusi just ile opportunity imejipresent itself, kwa nini tusistore tu? So tukastore. But bahati mbaya sikuwepo nchini, so sikuifanyia promo sana. But also yule alikuwa afanye promo alikula hela yangu. Serious kabisa.
Tutaongea. Tutaongea.
Alikula hela yangu.
Pole. Pole sana.
Kuna sehemu mpaka leo nalalamika hatuna hata video Nuru ya Subiri Usilale. Yaani serious kabisa. Kala hela yangu, lakini nitadeal naye. Sijamsahau. Popote ulipo nitadeal na wewe.
So kulikuwa kuna hasara ya kuachia nyimbo mbili kwa pamoja.
Hakukuwa na hasara because what I wanted nilifanikisha. Kumuonyesha msanii mwenzangu it's possible. Unaweza. The only thing, kwa vile na kuna vitu viko nyuma pazia ambavyo sitoviongelea leo, nitakuja kuviongelea siku nyingine nikitoa kitabu changu, nitakuja kujua kwa nini ile nyimbo haikufanya vizuri. Kwa sababu kulikuwa kabisa na watu waliibania ile nyimbo. Sijui walijua, sijui yani unajua fitna.
I see. Hizi siasa za radio ngumu.
Yes. No, it wasn't even about the radios.
Oh, nyingine kabisa.
The radios were very much up to, sababu ilikuwa nyimbo nzuri. Yaani nyimbo yenyewe kama yeye yenyewe, you don't even have to do promo. Ile nyimbo mtu akisikia tu kwanza mwenyewe anakutafuta, yani uko wapi Nuru, you know? So It wasn't really about that. Ni haya mambo mengine tu, mafitna fitna mengine tu. Yeah, but tutaongelea iko siku. Sijafa bado.
Sasa. So umerejea tena na bila shaka kuna kazi mpya unatarajia kufanya ama unatarajia kutoka kwako.
Yeah. Definitely.
Ni kweli sio?
Yes.
Hebu tuambie kuhusu hiyo.
Hii kazi nimeanza kuifanya since huu ni mwezi wa 8. I think since January. Yes, January. Ni nyimbo ambayo nimerekodi sana over and over.
Kwa nini?
Kila nikikaa nasema bado, bado, bado. So I did two tracks. Nimefanya nyimbo nyingi zaidi, but this particularly two tracks ndo nilitaka huo ujio wangu mpya. So of those two, nika choose hii ambayo nitatoa ambayo inaitwa L. And ni ujio mpya, kitu tofauti ambacho sijawahi mimi kama Nuru kufanya. But I think I just wanted to do something ambayo watu watasema, "Oh, kaja kitofauti again." Kama vile nilivyokuja na muhogo, "Oh, okay, she came with something different." So that's mainly my point. Yeah, next week tunaanza sakata la L.
L. L.
Yeah.
L ni nini?
L is a letter.
Kwa sababu mtoto wa Grace Matata anaitwa L.
I didn't know that.
Yeah.
Ah, Grace Matata, okay.
Yeah.
Cool.
Unamfahamu, eh?
Namjua.
Okay.
She's a very good artist. Yeah. L stands for a lot of things. It can be love, it can be light, it can be life. Ni vitu positive. Mimi ni mtu ambaye niko very positive, so I just want positivity. Nilikuwa nahojiwa juzi and one of the reporters akasema, "Ah, loser."
Ah, loser stand kwa L, kuna L pia.
Yes, oh, L, nikamwambia labda kwako wewe ni loser. But to me it's just about positivity. And ni letter ambayo imeleta positivity kwenye maisha yangu. So yeah.
Yeah, kwa sababu mwanzo wa yote life.
It's everything.
Tayari, so neno kubwa sana, yeah.
Na light, I mean, what can be more than mwangaza? And my God, nimepewa jina la mwangaza, Nuru.
Adam Juma. Kwa nini Adam Juma?
Kwa nini sio Adam Juma?
Kwa nini kila video unaofanya unafanya na Adam Juma? Adam Juma inaonekana ana hahusiki tu kwenye kutengeneza video zako. Inaonekana anahusika pia kwenye mambo mengine kama labda audio, uandishi au ni sivyo?
No, ukisema namhusisha kwenye mambo mengine unakuwa sio sahihi 100%. This is what's the deal with me and Adam. Ngoja tu fafanue. So I came to this country, simjui mtu wala nini wala nini. Nimekuja na hii nyimbo inaitwa Walimwengu. Where do I start? Ni kama Madonna alivyoshuka New York na $20 and a CD. You understand? So nafanyaje? Kuna jamaa mmoja anaitwa Dickens, sitakuja kumsahau. Alikuwa cousin wa rafiki yangu ambaye namjua kutoka Sweden. Akaniambia na jamaa wangu anaitwa Dickens, anajua sana watu wa kwenye media. True story. Nikampigia simu. I met him and alikuwa na nani? Musa Hussein. Musa Uswazi. Musa, hii nimekuja kujua baadaye. So Musa was like, "Ah, bwana, mimi sisaidii demu yoyote, si ni nini." But when alivyoniona akaduaa kidogo. Kumbe chombo. Ah. Tukakaa, we spoke and that's mainly ndo nilivyoanza ku connect na watu. So it's like one person alinipoint kwa hawa watu wote. That's how I met Wasi, that's how I met Adam Juma, that's how I met all these people ambao wameplay a part kwenye career yangu, especially kwa Tanzania. So there's a lot of people ambao mimi naongea nao nawajua, labda siwataji kwenye media, but they've played a part. Ndio maana utakuta mtu anasema, "Mbona we mpaka leo bado upo?" You understand? Kwa sababu sio kwamba ninapiga makelele kiivo, but I just have a way that I work na philosophy ambayo ninaifuata, and it's how you live with people, unavyoishi na watu. So mwisho wa siku, when I met Adam the first time, Nikamwambia mimi ni msanii, I want to do this track hivi na hivi, kwa sababu nishafanya kila kitu nje. I just wanna have something from my home ili nivi connect pamoja ili kiwe kitu kimoja that presents me and who I am. So nakumbuka kabisa video ya kwanza Walimwengu, it was just me and Adam. Tukasafiri tukaenda Zanzibar. We shot the video labda masaa 2 and that was it. Mvua ikaanza kunyesha, we had to go home na boti letu la kurudi, the time was up. So I think tuliconnect from that particular day, tumeanza kushoot and from there we just connected. It became very easy for me kufanya kazi naye and kwa yeye pia. I think mimi ni mtu ambaye even yeye anaweza akanipigia simu na kuniomba ushauri au kuniambia this thing imetokea, what do you think I should do? So ni mtu tu ambaye we just connected kama mtu na kaka yake, and this friendship has just been there all this while. Yeah, there's a lot of friendships ambayo na watu ambao wanaojulikana pia that I express it. People know kama wanafuatilia blog yangu, they can see kwamba Nuru na fulani na fulani, they just happen to be wanaume, but you know.
Okay, cha mwisho kabisa, umekaa Sweden na mimi unafuatilia mziki huku pia kinachoendelea. Nani katoa ngoma hii nzuri, kawaida, hii sio nzuri. Unahisi mziki wa kibongo umebadilika kwa kiasi gani, mabaya na mazuri?
The good thing about mziki wetu wa leo is that leo tuna better studios, sound is better, kidogo elimu imepata level fulani in terms of producers and stuff like that. Hata video production ukitizama mwanzoni mpaka leo, so kuna maendeleo fulani ambayo tumeyaona hapa katikati, but somewhere we got stuck. And kuna movement nyingine inaendelea sehemu nyingine, but that's not our movement, kwa sababu usitake kusema kuwa mimi nataka kuwa international when hapa nyumbani kwenu bado hamko international. Then bado mentality ya mashabiki wetu haiko kwenye ile level ambayo sisi tunataka iwepo. So the problem is not just kutoka kwa mashabiki, it's even wasanii pia. So there needs to be a place where we both meet katikati, kwa sababu kila siku naambia mashabiki, mziki wetu hawezi kukua kama hatuuzi. That is the only thing sisi tunaweza tukasema tunakuwa international. We have to sell first. We have to show them numbers. Wazungu hawajui kitu kingine, they just know numbers. Ah, yo, how much do you make? Kivi hivi hivi. So how much do you sell? So mziki wenu una profit, meaning watu wananunua, watu wanaupenda. So from there, then you can start building companies, then you can start doing this and that. So there's definitely kazi ya kufanya bado hapa hapa sisi wenyewe kama wenyewe, kabla tuseme tunataka kwenda sehemu nyingine au kufanya kitu kingine. Mi naweza nikakimbia Sweden and I will do all I can do kwa mziki wangu fanya nini uende international, but nikirudi hapa bado nitadili na watu kiloko. Do you understand me? And that's the problem we're having. And wale ambao wana uwezo watakimbia, ndo yale yale nasema, hata ukikimbia lakini ukirudi hapa kwa vile wewe ni Mtanzania, ni yale yale. So we have to make sure industry yetu sisi kama sisi imekuwa kwanza, ili tutake kusema now we can demand kitu fulani na fulani. I mean, Youssou N'Dour alifatwa, hakwenda kwa mzungu wala nani, alifatwa kwamba we want to do your music, we want you to sell in France, in whatever whatever. Wajamaika walifatwa because they saw kwamba kuna business to make, so walifatwa, and that's the thing we need to do. Kwa hiyo lazima ukipende cha nyumbani kwanza instead ya kusema ah, sisi tunataka tukue, but do you even buy music? Yeah, and the same thing with sisi wasanii, we have to make sure kazi zetu zinatoka ile sehemu ambayo kitauzika ili sisi to benefit Na pia wadau pia wa demand kwamba bwana, mimi sitaki tu audio ili mradi audio, but something that kama nailipia, then I can demand, but you're not even paying and you want to demand A, B, C. It's not working.
Sawa sawa.
Yeah.
Safi sana. So Nuru, malizia kwa kuongea na mashabiki wako kuhusu single yako mpya na watarajie nini, na ongea nao.
Yeah, the thing mi ningependa kusema ni kwamba kwanza kabisa nashukuru kwamba nimeweza kukaa kimya muda huu wote and still watu they are contacting me, mziki lini, nyimbo mpya lini. So I'm just happy kwamba you've been waiting and soon the wait is over. And nyimbo mpya inaitwa L kama nilivyosema, recorded in Sweden, Stockholm to be correct, Soul House Studio, production anaitwa Joe Vibes Productions. Mtu matata sana, plays all the instruments. So what I want to say is that just subirini kazi yangu itoke, muone, and then mtaanza kama mnanipa thumbs up or thumbs down. But we're hoping for two thumbs up. I'll see you. Much love.
Aya, asante. Aya, tumemaliza sasa.